Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na leo tunajifunza vivumishi na aina za vivumishi. Unavyoona kuna aina mbalimbali za vivumishi. Kuna vivumishi vya idadi, viashiria, vya sifa, viulizi, vya unganifu, vimilikishi, vya pekee, virejeshi, kuna visisitizi na vivumishi radidi. Unavyofahamu, vivumishi ni maneno ambayo hutolea sifa nomino, na hivyo kuna vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi hujaribu kuelezea ni idadi ngapi ya nomino tunayozungumzia. Kwa mfano kwenye sentensi, wanafunzi watatu wamewasili mapema. Watatu ni kivumishi cha idadi ambacho kinajaribu kutueleza ni nomino ngapi tunayozungumzia. Hivyo kuna idadi bainifu au idadi inayodhihirika, na pia kuna idadi isiyo bainifu au isiyodhihirika. Kwenye idadi isiyo bainifu tunatumia maneno kama wengi, chache. Tunaweza sema wanafunzi wengi wamewasili, wanafunzi wachache wamewasili. Vivumishi viashiria hujaribu kuonyesha ni wapi nomino ilipo, mahali nomino ilipo. Tunaweza sema mtoto yule anacheza. Neno yule limetumika kuashiria nomino mtoto au kuonyesha ni mahali ambapo mtoto yuko. Tunaweza tumia maneno mengine kama wale, kile, pale. Vivumishi vya sifa. Vivumishi hivi hutolea sifa nomino. Mfano tunasema mtoto mzuri, anaweza kuwa ni mtoto mweusi, mtoto msafi, mbwa kali na kadhalika. Vivumishi viulizi hujaribu kuuliza ni idadi ngapi imetumika. Mfano ni wanafunzi wangapi wamewasili, ni gari lipi limesafishwa, ni kiatu kipi kimeraruka na kadhalika. Vivumishi vya unganifu hujaribu kuunganisha nomino na kitenzi, nomino na nomino, nomino na maneno mengine. Mfano, kiatu cha mwanafunzi kimeraruka, gari la mwalimu limeoshwa. Vivumishi vimilikishi huonyesha ni nini nomino inamiliki, huonyesha umiliki wa nomino. Mfano, nyumbani kwetu kunapendeza, kiatu changu kimeraruka, nguo zao zimeoshwa, kalamu yake imepotea na maneno mengine. Vivumishi vya pekee tuweza sema watu wote, gari lingine, magari mengineyo na kadhalika. Vivumishi virejeshi hurejelea nomino. Mfano, mtoto ambaye, kiatu ambacho, gari ambalo limenunuliwa, watu ambao wamewasili. Vivumishi visisitizi husisitiza nomino. Mfano, gari lili hili, kiatu kiki hiki, watu wawa hawa na kadhalika. Vivumishi radidi huonyesha urudiaji wa neno. Mfano, gari lili hili, kiatu hiki hiki, watu wale wale na kadhalika. Shukran kwa wakati wako.